Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV kila Jumatano saa 1:30 usiku all the way kutoka TANESCO na representative right now. Hii ni boda to boda, tukio unaloliona nyuma yangu bwana. Unaona kama washikaji wameshika miti na hawa ni boda boda na wako na moja kati ya comrade ambaye anaongoza jambo hili ili hapa kwa siku ya leo, si mwingine ni Saidi Ndwata. Huyu ni mmoja kati ya mwanaharakati wa Papa KD, ameamua kuifanya Kondoa kwa kijani bwana, au sio? Nisio na mengi ya kuzungumza mtazamaji wangu, tuwe tumsikilize kwanza msimamizi wa kampeni hii hapa ya Boda to Boda Tree. Ni shughuli ya upandaji miti kuifanya Kondoa kuwa ya kijani bwana. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Shwari mzima?
Niko fresh kabisa.
Kwenye kampeni hii unasimama kama nani?
Aisee, mimi nasimama kama kiongozi ambaye najitolea katika jamii kuweza kuifanya Kondoa kuwa ya kijani.
Hii kampeni imeanza lini? Tukipenda kujua mimi na mtazamaji wangu au mwana Kondoa anayetizama right now kupitia KSN TV, tungependa kujua ina umuhimu gani na imeanza lini? We kama mtu ulioamua kulianzisha jambo hili hapa.
Kampeni hii ilianza kama wazo likitoka kichwani mwangu nikitamani kwamba siku moja Kondoa ije kuwa sehemu ambayo ni ya kijani kuliko sehemu zote duniani. Kwa hiyo nilipoliwaza hili jambo nikasema ni lazima niliweke katika matendo. Nitaliweka vipi katika matendo? Nikafikiria sana tunafanya nini? Nikaona jambo sahihi kabisa ni kupanda miti. Tutapandaje miti? Nikaona hii kampeni niite Boda to Boda Tree. Boda to Boda Tree hii ni kampeni ambayo itahusisha kupanda miti katika maeneo ambayo yanatuzunguka, sehemu nyumbani tunapoishi, barabara tunazopita, lakini pia vijiweni tunapokaa kupiga stori zetu. Na nikaona ni lazima kabisa kuwashirikisha watu ambao wanakaa pia katika vijiwe vingi. Nikaamua nianzie nyumbani na nikaanza na bodaboda hao unaoona ni wa kijiwe cha hapa nyumbani. Kwa hiyo nimeanza nao hao kwa ajili ya kupanda miti, kufuata barabara yetu hii ya Tumbelo ili iweze kuwa miongoni mwa barabara bora na zenye kutunza hali ya hewa. Ndugu zangu, unajua tuna kitu kikubwa sana cha kuwaomba radhi vijana wajao kutokana na sisi tulichokifanya vijana wa sasa hivi. Na ndio maana kauli mbiu inasema vijana wa sasa tunawaomba radhi kizazi kijacho kwa uharibifu tuliofanya wa mazingira. Kwa hiyo tumekata miti mingi sana ya kutosha, tumechoma mkaa mwingi wa kutosha, tumechoma kaboni za kutosha, tumeweka viwanda vingi vya kutosha. Kwa hiyo tuna haja kabisa ya kuwaomba msamaha wazazi vijana watakaokuja baadaye. Kwa hiyo ili kuomba msamaha vyema kabisa ni kufanya vitu kama hivi, ni kuirudisha ardhi katika hali iliyokuwa mwanzo kwa kupanda miti.
Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV, ni boda to boda tree bwana, kuifanya Kondoa kuwa ya kijani kama anavyosema kiongozi huyu hapa. Tungependa kujua pia miti ni gharama, unaipata vipi we, au umeamua kutoa pesa zako mfukoni au unaipata pata vipi we kama mtu kiongozi wa jambo hili hapa la upandaji miti?
Ya, hii swala la kupanda miti watu wengi wamelifanya limekuwa gumu sana, lakini ni jambo jepesi mno. Ni jambo jepesi kwa sababu tayari miti hii inapatikana. Kondoa hapa tuna mamlaka ya TFS wanaita, ni watunzaji wa maliasili. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanavyofanya ni kuzalisha hii miti. Wanazalisha miti mingi sana ya kutosha iko pale. Kwa hiyo unaweza kwenda pale ukapatiwa miti kwa ajili ya kupanda, lakini wao wana uhakika kwamba miti hii inaenda kupandwa sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unaweza kuandika barua yako ukapitisha kwa mwenyekiti ukaenda ukapata miti yako ya kutosha pale. Kwa hiyo miti hii mimi nimeipata, nikasema kitu kikubwa cha kufanya ni kuja kuipanda mazingira ambayo yanatuzunguka, na itaendelea. Hii ni programu endelevu, itaendelea, sio itaanzia hapa tu, itaendelea kesho, kesho kutwa, mpaka pale ambapo Kondoa itakuwa ya kijani kabisa.
Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV kila Jumatano saa 1:30. Na we kama kiongozi wa jambo hili hapa umepanga kupanda miti mingapi?
Ya, kwa leo nimeanza na miti 100, lakini nina plani ya kupanda miti isiyopungua 70,000 Kondoa. Kwa hiyo hii miti 100 ni ya kwanza nayo, lakini mpaka ndoto zangu zitakapokamilika nikamilishe miti 70,000 Kondoa.
Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV kila Jumatano saa 1:30 all the way kutoka pande za TANESCO. Leo Beiche ana jambo lake na jambo lenyewe ni la upandaji miti kuifanya Kondoa kuwa kijani, na amesema anaipanda miti 70,000. Bwana, tukipata watu wawili kama au watu 10 Kondoa inakuwa kijani. Na mdau mwingine hapa namuona ameshikilia mti, tungependa kujua yeye kama cameraman wangu naomba nifuate, tungependa kujua yeye analichukuliaje jambo hili la upandaji miti. Kwanza kwa majina anaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Rashidi Ali.
Ni mkazi wa hapa TANESCO au?
Ni mkazi wa hapa hapa TANESCO Miningani.
Unachukuliaje jambo hili la upandaji miti?
Jambo hili bwana, mimi nimelichukulia kweli ni zuri, kwa sababu tunajua kabisa miti ndo utunzaji mzuri wa mazingira. Maana tukisema tunaharibu mazingira, hata mvua pia tutakosa, mimea itakufa. Kwa hiyo tunapopanda miti, yani ina maana tunakuwa tunaboresha kwanza mazingira, hali ya hewa inakuwa nzuri, mvua lazima itanyesha. Lakini tukiishi jangwani ndo kama hivi tunazidi tu kuathirika, vizazi kama hivi vya kesho vitakosa sehemu hata ya kujistiri, sababu miti kweli imekatwa yani ya kutosha. Unaona mlimani kumebaki ni mawe tu. Lazima tupande miti ili tuweze Kuboresha mazingira yetu.
Umesema unaitwa nani?
Rashidi Ali.
Bwana huyu ni Bwana Rashidi Ali all the way kutoka TANESCO. Leo ameshiriki katika jambo hili la upandaji miti. Naye mdau mwingine hapa, tungependa kumjua pia anaitwa nani na yupo hapa kwa ajili ya nini leo, ni jambo gani limemshawishi mpaka leo akajikuta katika kampeni hii ya upandaji miti. Kwa majina unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Ismaili Isa ama ukipenda utaniita Suma.
Ismaili, wewe umeshikilia mti wa nini? Huu mti ni wa matunda au mti wa kimvuli?
Bwana, huu mti kwanza si mti wa matunda wala si mti wa kivuli, bali tunazosema hii ni project ama ni miradi ambayo inaweza ikatusaidia si tu kwa sisi bali kwa vizazi vijavyo kwa ajili ya kutunza mazingira na pia katika kuleta miundombinu mizuri. Mfano, kuna kauli mbiu ambazo Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete alizianzisha, kata mti panda miti. Hii ni ilikuwa kwa ajili ya kuleta na kutunza mazingira ili tuweze kuwa na mazingira bora, pia kusapoti vifaa mbalimbali. Mfano, tunaona kuna rasilimali ama tuna furniture mbalimbali ambazo zinatengenezwa kupitia miti ya kwetu. Hivyo basi kupitia miti kuna faida nyingi ambazo tunaweza tukapata, mfano mapato. Leo hii tunaona kuna watu wanauza mbao, hiyo yote ni zao la miti. So bwana, swala la kupanda miti ni jambo zuri na pia ni jambo jema ambalo linaweza likasaidia vizazi kwa kiasi kikubwa sana. Asante.
Hii ni Nguvu Ambayo kupitia KSNT all the way kutoka KSN TV kila Jumatano saa 1:30 bwana. Sijaishia hapo. Namuona mdau mwingine nyuma yangu bwana, au sio? Tukipenda kumjua pia kwa majina anaitwa nani na ameshiriki hapa kwenye jambo hili la upandaji miti kama nani. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Timothy Joro Tango.
Wewe hapa ni mkazi wa huku TANESCO au?
Mimi sio mkazi wa hapa TANESCO, ila ni jambo ambalo lililonishawishi kwa sababu Bei ni rafiki yangu na mawazo mengi tunashirikiana, na kwa namna alivyobuni ni namna ambayo inaleta faida kubwa sana katika jamii. Kwa maana miti, kupanda mti kwanza umeondoa maradhi mengi, kwa sababu kupitia mti unapata hewa nzuri ya oksijeni, ni hewa ambayo tunaishi navyo, mtu unapumua vizuri, unaepukana na adha zingine hizo za magonjwa za hapa na pale. Kwa mfano miti vile vile, watu wenzangu wameongea mambo mengi, lakini katika swala la miti, miti ina faida nyingi sana. Kwanza tunapata kimvuli. Huu mti nilioshikilia hapa ni mti wa kimvuli. Mti huu ukikua, maana yake watoto, kina mama, wazee au tunaita wakongwe hawa, watakuwa wanakaa chini ya mti wanapata kimvuli safi kipindi cha jua. Na vile vile tunasema mti huu utahifadhi mazingira yetu kwa ujumla. Kondoa itakuwa ya kijani. Na Kondoa kuwa ya kijani maana yake tumeshawishi hali ya mazingira yetu au uoto wetu wa asili kuleta mabadiliko makubwa, kama vile hali ya hewa safi, mvua tunapata za kutosha, na hata hewa chafu kama hewa ya carbon dioxide hizi zitakuwa zimeshafyonzwa na mimea hii ambayo tunaipanda, ambayo tunaita miti leo. Nadhani hapo ni machache. Nashukuru katika hilo.
Hii ni Nguvu Ambayo kupitia KSN TV kila Jumatano saa 1:30. Bwana, tukashuhudia tukio lenyewe la upandaji miti ndio linaanza rasmi. Hii ni Border to Border Tree, au sio? All the way kutoka TANESCO, it's your boy YMC. Leo ni Bei Che anaongoza jahazi la upandaji miti kuifanya Kondoa kuwa ya kijani. Tukashuhudia tukio lenyewe linaenda vipi. Naitwa YMC kutoka TANESCO, baki na mimi mpaka tamati bwana, au sio? Tukio linaloendelea hapa ni la upandaji wa miti kama unavyoona Bei Che akiongoza tukio hili hapa, anaweka mti katika shimo. Na hawa ni baadhi ya vijana ambaye wameshirikiana katika upandaji wa miti kwa siku ya leo, na ameahidi kuwa atapanda miti zaidi ya 70,000, na ndani kwa siku ya leo anapanda miti 100, na huu ni mfano tu wa mti mmoja kwa siku ya leo ambaye anaupanda nyumbani kwake bwana, eneo la TANESCO ndipo anapoishi. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja. Kama unavyoona watu wengine wameshikilia miti kwa ajili ya kupanda na kuendeleza tukio hili kwa siku ya leo bwana. Border to border tree. Shughuli ya upandaji miti inaendelea. Kama unamuona mtoto huyu naye kashiriki leo katika siku ya leo katika kupanda miti. Inakuwaje wewe mtu mzima ushindwe kupanda miti nyumbani kwako? Anko! Ukitoka hapo uje bwana tuongee kidogo. Nimekwambia nipo maeneo ya TANESCO.
Na leo ni Bei Che ameamua kupanda miti bana, au sio? Na ameahidi kuwa atapanda miti zaidi ya 70,000. Tukio la upandaji miti bado linaendelea, na hapa kama unavyomuona ni mmoja kati ya kijana alioshiriki siku ya leo katika shughuli hii ya upandaji miti na kuifanya Kondoa kuwa ya kijani. Kama nilivyokuambia, shughuli ya upandaji miti bado inaendelea, na kama unavyoona vijana walioshiriki ni wengi wengi sana, na huyu ni mmoja kati ya kijana alioshiriki katika siku ya leo upandaji miti. Nipo maeneo ya TANESCO. Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV kila Jumatano saa 1:30 usiku bana, usio? Na leo tuko katika tukio la upandaji miti.
Jisasia, nipo pale Mwendo Computer Technology, lakini leo tumekuja kufanya uzinduzi kidogo wa kupanda miti katika mitaa ya TANESCO.
Unaizungumziaje hii kazi ya upandaji miti?
Kazi ya upandaji miti kwa kuwa tumeanzisha wenyewe, nadhani iwe mwendelezo kwa watu wengine ambao wanakondoa kwa pamoja. Nataka niwaambie kwamba yani swala la upandaji miti iliyo endelevu kama ilivyoongelewa, na wao na mwendelezo wa kupanda miti Kondoa iwe ya kijani.
Kwa majina naitwa Hamisi Musa Ali, jina maarufu naitwa Mtata. Tupo leo hapa kwenye zoezi letu la Border to Border Trees, tunakamilisha hapa Kondoa kwa ya kijani. Sasa tumeanzia maeneo ya TANESCO huku kwenye mbunge mwenyewe. Aisee, mimi nimepanda mti wangu kabisa na nimewekea alama pale, kizazi changu kitakachokuja ndio kitakachokuja kunufaika na huo mti wenyewe. Watakaa mule kwenye kivuli, kama ni mbao watakata wenyewe pale vile, tena watapanda mwingine kutokana na sisi zoezi tulilolifanya. Sababu sisi tulivyopanda hivi na wenyewe watakuja kunanili, watakuja kurifaa kwa nyuma kwamba wenyewe walikuwa wanakata, wakikata mbao wanafanyaje? Wana replace. Kwa na sisi ndo tunafanya kitendo hiki sasa, na wenyewe wakija hivi watakuja kujua vizuri kwamba tunatakiwa tukikata mti turudishie mti.
Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV. Bwana, leo tulikuwa katika swala la upandaji miti na Bei Che au Saidi Ndwata alikuwa akiongoza shughuli hii hapa katika siku ya leo. Ilikuwa ni border to border tree, ni shughuli ya upandaji miti kuifanya Kondoa kuwa ya kijani, na hakika tumefanikiwa, ingawa mvua imekuwa kidogo changamoto, lakini sio mbaya. Kiwango kwa miti tulioipanda kwa siku ya leo, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Bwana Bei Che, unajisikiaje kwanza kwa shughuli yako upandaji miti kuisha salama?
Sema kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa shughuli hii kuisha salama. Sio shughuli rahisi, maana ingekuwa rahisi kila mmoja angekuwa anaifanya. Lakini ni shughuli ngumu ambayo inahitaji utayari na uelewa wa mtu binafsi. Kwa hiyo bila utayari na uelewa wa mtu binafsi kamwe hautoweza kuthubutu kufanya hichi nilichokifanya leo hii. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, zoezi langu limeisha salama, na sio limeisha, hili ndio linaanza, maana huu ni uzinduzi na ndio maana nimeanzia nyumbani. Wanasema siku zote ukianza kutengeneza, anza kutengeneza nyumbani kwanza. Haiwezekani ukaenda kumwambia jirani panda miti mitano wakati kwako hamna mti hata mmoja. Kwa hiyo nimeanza nyumbani mimi kama mfano, ili ninapoendelea nikienda kwa jirani tayari na yeye awe na kitu ambacho amejifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo hapa zoezi sio nimemaliza, ndo kwanza zoezi limeanza mpaka kufikia miti 70,000.
Hii ni Nguvu ya Mike kupitia KSN TV, amekwambia ni ana mpango wa kupanda miti 70,000 ndani ya Kondoa bana, au sio? Kwa hiyo baada ya hapa kifuatacho ni nini au ni wapi tutegemee Bei Che ataenda kupanda miti baada ya kupanda miti leo katika eneo ambalo analoishi?
Baada ya hapa tutegemee sehemu tofauti tofauti zitapandwa miti. Kuna zingine zitapatikana taarifa, zingine hazitapatikana taarifa, lakini lengo kubwa kama nilivyowaambia, hii border to border tree inaangalia maeneo matatu muhimu kabisa ya kupanda miti. Eneo la kwanza ni sehemu ambazo watu wanaishi na kujishughulisha. Hapa nakusudia taasisi mbalimbali, vijio mbalimbali na mashule. Lakini pili, tunafuata barabara zinazopita tunazokutana nazo. Kwa hiyo kama hii ni barabara Tumbelo, maana yake inabidi tuiunganishe yote iwe na miti. Sio tu hii, na barabara zote za Kondoa. Hii hapo ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu ni nyumbani kwetu ambao tunatuzunguka. Na kwenye majumba itakuwa tofauti kidogo na hii. Maana kwenye majumba itakuwa ni miti minne. Na lazima kila mtu awe na miti minne, miti miwili ya matunda, miti miwili ya kivuli. Kwa hiyo atakuwa pale anapata matunda lakini anapata kivuli. Hii itakuwa ni kwenye majumba. Kwa hiyo majumbani tutakuwa na project ya kupanda miti minne minne. Kwa hiyo watu wajiandae, tutaendelea kufanya hivyo mpaka itakapofika miti 70,000 Kondoa.
Hii ni Nguvu ya Mic kupitia KSN TV. Leo nilikuwa na represent kipande cha TANESCO na kulikuwa kuna shughuli ya upandaji miti ambayo ilikuwa inafahamika kama border to border tree, na uliona vijana pia wameshika miti, kila mmoja ameshika mti wake na kaupanda kwa nafasi yake bwana, usio? Kwa hiyo una kipi cha kumwambia yule mkazi wa Kondoa au mwananchi wa Kondoa anayekutizama right now katika kampeni ya upandaji miti?
Nashukuru sana. Cha kuambia watu ambao wananitazama, wanaonisikiliza, lakini pia wakazi wa Kondoa na Tanzania kwa ujumla, tunatakiwa kumuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa miradi mingi aliyoianzisha. Na miongoni mwa miradi hiyo ni kuitaka Tanzania kuwa ya kijani. Na ndio maana mimi leo hii nimekuja na kauli mbiu inayosema vijana wa sasa tunawaomba radhi kizazi kijacho kwa uharibifu tulioufanya. Tunauomba radhi vipi? Kwa kupanda miti. Kwa hiyo hii kupanda miti ni kumsapoti Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ndio rais bora wa marais Afrika na dunia. Kwa hiyo tuko hapa kufanya hivi, kesho tufanye vile. Na wewe pia hapo ulipo unatakiwa upande miti. Na kesho na wewe ambaye ulipo hapo unatakiwa uhamasishe pia watu waweze kupanda miti. Maana bila kuhamasisha bado hatuwezi kufikia malengo. Yaani tukaamua sisi tutupande wenyewe bila kuhamasisha bado hatuwezi kufikia malengo. Na hata wale Waislamu wanafahamu kwamba huwezi kuswali peke yako, lazima pia uamrishe na wengine kuswali. Au ukisoma wanakuambia ukisoma elimu bora ni elimu ambayo ndogo lakini watu wanaifundisha. Khairukum man taallama wa allama, mbora wenu ni yule ambaye atakayejifunza elimu alafu akaisambaza kwa watu. Kwa hiyo na wewe ukipanda miti peke yako bila kuwashawishi na kuwahamasisha watu wengine wapande miti, bado hujafikia malengo. Lakini ukipanda miti wewe alafu ukawahamasisha watu wengine wapande miti, tayari itakuwa tumefikia malengo makubwa ya kuifanya Kondoa kwa kijani, na pengine kizazi kijacho kitakuja kutushukuru kwa hizi project tunazozifanya.
Hii ni Nguvu ya Mic kupitia KSN TV. Eh bwana, Bei Che hakuwa mwenyewe. Kuna rafiki yake aliyomsindikiza katika swala hili la upandaji miti. Eh bwana, ningependa kufahamu pia eneo unaloishi unakabiliana vipi na watu waharibifu wa mazingira?
Kwa kweli uharibifu ni mkubwa sana. So maeneo nakokaa mimi sasa hivi ni mitaa Kichangani. Mitaa Kichangani ukizingatia mazingira yale, majumba haya yamesogeleana sana kiasi kwamba hakuna nafasi ya mpenyo wa kupanda mti. Hasa cha labda cha kujifunza kwetu sisi kama jamii ni kwamba tupate angalau tuende kwa ramani katika ujenzi wetu, kuachia nafasi angalau hata upate mahali pa kupanda mti kwa ajili ya manufaa ya afya zetu, kwa sababu mti ni muhimu sana katika mazingira yanayotuzunguka, hasa hasa nyumbani. Nyumbani ukiwa na mti wa matunda, ukiwa na mti wa kimvuli, miti aina hizi za miti ni kivutio kikubwa katika mazingira yetu ya nyumbani, na vile vile itatupa na afya safi, kwa maana kwamba hewa tunayovuta itakuwa hewa salama, kwa sababu kutakuwepo na mchujo na hewa ile chafu pasipokuwa na shaka aina yoyote ile. Kwa hiyo ushauri wangu tena wa pili ni kwamba tujifunze na tuwaelimishe na wengine ili wapate elimu hii, tuzidi kuiweka Kondoa yetu kuwa mahali salama na mahali ambapo panaaminika hata kwa vizazi vinavyokuja. Vizazi vinavyokuja watakapojifunza kutoka na sisi watakuwa wamepata faida kubwa sana na watawekeza kwa vizazi vingine vinavyoendelea. Kwa hiyo jambo hili ni jambo muhimu sana alichofanya Mr. Bei Che, na msapoti kwa kiwango kikubwa sana, na aendelee na huduma hii na ubunifu wa namna kama hivi, ili jamii yetu ya Kondoa iondokane na dhana ambazo zisizokuwa rafiki katika mazingira wanamoishi, ili kila mmoja awe na teknolojia binafsi, kila mmoja awe mbunifu kwa namna yake na afanikiwe kwa namna anavyobuni. Nashukuru sana.
Cha mwisho cha kuzungumza Bei Che na kuambia wakazi wa Kondoa ni kipi? Na tukifika mwishoni kabisa mwa tukio letu la upandaji miti, una kipi cha kuambia wanakondoa?
Cha mwisho kabisa ni kuambia wanakondoa tuendelee kujituma, tufanye kazi kwa bidii ili kuweza kufanya maisha yetu ya leo na ya kesho yaje kuwa bora zaidi ya haya ambayo tulionayo. Wanasema ni bora kuishi kwa tabu ukiwa umesimama kuliko kuishi kwa raha ukiwa umepiga magoti. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tumsupport John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia tusisahau kuomba Mungu aweze kulijalia taifa letu liwe taifa bora na imara kama yalivyokuwa mataifa makubwa yaliyotangulia. Amina.
Eh bwana, kutoka Kutoka TANESCO bwana, sina la ziada bana. Leo ilikuwa ni boda to boda tree, upandaji wa miti kuifanya Kondoa kwa kijani, ambayo ilikuwa ikiongozwa na Bei Che na vijana wa mtaa huu hapa wa TANESCO. Ni jambo zuri ambalo unaweza ukalifanya wewe ukiwa nyumbani kwako na timu yako. Alichokisema Bei Che ni kuwa anaahidi kupanda miti 70,000 katika maeneo tofauti tofauti ya Kondoa katika mwelekeo wa kufuata barabara au taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tusubirie mambo mazuri. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Bwana, kutoka TANESCO mimi sina la ziada. It's your boy Wez MC, ni Nguvu ya Mic kupitia KSN TV kila Jumatano saa 1:30 usiku.